Asante mtazamaji wangu, ni mchungaji Muyale, karibu tena kwenye sehemu ambayo tunaendelea. Bwana aendelee kutenda yaliyo makubwa, na kama ilivyo kawaida lazima tuweze kuanza na maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno la Mungu ambaye tunaenda kulipokea wakati huu. Jehova, hakuna aliye kama wewe. Tukiendelea na sehemu ya maombi, Bwana, twahitaji neema yako, twahitaji ukuu wako, twahitaji mamlaka yako. Pokea sifa na utukufu. Asante Baba yangu kwa kujibu maombi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen, amen. Mtazamaji wangu, Mungu ni mwaminifu. Karibu tena, na naamini ya kwamba naendelea na sehemu ambayo iliyopita, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Naamini ya kwamba kuna kitu kizuri katika imani. Mafundisho yaliyopita nimekuwa nikizungumza kuhusu imani, na leo nataka kuzungumza na wanaopepa hiyo imani ndani mwao wakiwa wanafanya kazi ya Mungu. Na naamini ya kwamba Mungu atatenda yaliyo makubwa. Wacha kwanza tusome neno la Mungu, na naamini ya kwamba hakika tunabarikiwa. Kwenye Biblia yako fungua Matendo ya Mitume 3 kuanzia penyewe, na naamini ya kwamba unabarikiwa. Biblia inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambayo walimweka kila siku katika mlango wa hekalu itwayo Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana wakisema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwambia, mara nyayo za vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu. Mpendwa, nazungumzia imani. Na wakati ninapozungumzia imani, nataka ujue kwamba imani inafanya kazi. Haleluya. Kuna uwezekano unapitia kwa mambo mengi sana katika maisha yako, lakini leo nimetaka nikutie moyo katika jina la Yesu. Petro walitembea na imani. Petro walitembea na upako. Na wakati unapofanya kazi ya Mungu, nataka ujue ya kwamba kupepa hiki kipawa ndani mwako, kuna sehemu iliyopita kule nyuma nilikwambia kwa vipawa vya Roho Mtakatifu ya kwamba imani inasababisha mambo makubwa sana. Na wakati unapoendelea na imani, utakuja kuona ya kwamba huyu kiwete alikaa pale kwa mlango miaka mingi sana, akashinda pale akiwa analalamika na shida zake. Unajua huyu mtu alikosa nini? Alikosa mtu wa imani. Alikosa mtu wa imani ambaye ataweza kuja na imani na akaweza kuzungumza neno kupitia kwa imani likamkuza na akaamka akaenda. Kwa hivyo imani ni kitu kizuri sana. Na huyu jamaa alipokuwa akienda kukaa mahali pale, aliteseka, lakini aliendelea kuomba. Biblia inasema aliomba kwa muda mrefu, akaendelea kulia kwa muda mrefu. Wakati anapoendelea kuomba kwa muda mrefu mahali pale, aliombaomba, watu wakawa wanampatia visawati, lakini hakuna mwenye aliona ulemaa wa huyu mtu. Na maandiko inasema kwamba lakini Petro alitembea kwa imani. Napozungumza, maombi yanasaidia watu wa Mungu. Mtu ambaye anatembea kwa imani akiwa anaomba, jinsi mlisikia kule nyuma nikitaja maombi, kusoma Biblia, familia pamoja, ibada, hii vitu vyote vinatembea pamoja. Na wakati unapomrudishia Mungu sifa kwenye ibada, Mungu anaanza kufanya kazi. Kwa hivyo anasema kwamba Bwana wetu akawii utimiza ahadi zake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali kuvumilia pia kunafanya jambo. Inawezekana unaonekana kama sio kitu kwa kusunguka, kwa sababu hawaoni majibu ya maombi yao. Kuna watu wengi wameomba, kuna watu wengi wamelilia Mungu, kuna watu wengi wamefunga, kuna watu wameshii milimani wakitafuta uso wa Mungu mpaka wakaona kwamba Mungu amechelewa. Lakini nataka nikwambie, imani ni kitu kizuri. Vumilia na kuna kitu Mungu atatenda. Ndugu yangu, nakuomba endelea katika maombi. Inawezekana maadui zako wanadhani ya kwamba wamekuweza, lakini jibu lako litatoka kwa Mungu. Litatoka kwa Mungu.
Endelea na maombi na Mungu wetu ataendelea kupatia majibu mazuri. Ndugu yangu, endelea na maombi. Endelea kumwangalia Mwokozi wetu Yesu Kristo na sio kuangalia wanadamu. Kuna wakati watu wengi watakuvunja tu moyo. Kama huyu jamaa ombaomba aliyekuwa akikaa kwa mlango. Yaani watu walimvunja moyo. Imagine ako kanisani. Unataka kuniambia kwa hiyo kanisa hakuna watumishi wa Mungu waliokuwa ndani? Walikuwepo. Unataka kuniambia kwamba hakuna wenye walikuwa pale ndani wanafanya kazi ya Mungu? Walikuweko. Lakini watumishi waliokuja hawa wawili, Petro na Yohana, walikuja kwa njia tofauti ya imani. Kwa hivyo songa mbele ndugu, songa mbele, maana ushindi wako utatokana tu na maombi yako na utakatifu. Na huo ushindi wako upo tu katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu 18 mstari wa kwanza, maandiko inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hivyo unapokata tamaa katika maisha yako ya kiroho, basi unaanza kuharibu vitu. Lakini ukitembea katika imani, ukitembea katika imani na ukaamini ya kwamba Mungu anajibu, mpendwa, Mungu wetu anajibu na anafanya mambo makubwa kabisa. Naona mtumishi wa Mungu ukienda mbali, naona mtumishi wa Mungu, Mungu akikupeleka mbali katika jina la Yesu, na naona akikuinua katika kiwango kingine. Kwa hivyo usifunjike moyo, nataka tu ushikilie imani na ushikilie maombi kama Peter na Yohana walipoingia kanisani. Huyu jamaa mlemaa alitembea. Na tunapoendelea kuangalia kwenye Biblia yetu, utapata ya kwamba huyu jamaa baada ya kupona alisahau kabisa mambo ya kuombaomba. Akaingia kanisani, akawa anarukaruka na kumsifu Mungu. Kwa nini anaanza kumsifu Mungu? Kwa maana amekutana na mambo mapya, amekutana na mambo yasiyo ya kawaida, amekutana na mambo ya ajabu. Naamini hata unayenitazama, ninajua kuna hali unapitia. Huenda kuna ndoa yako inakusumbua, huenda ni huduma inakusumbua, huenda ni biashara inakusumbua, huenda ni kazi yako inakusumbua, huenda ni kazi yako ya uimbaji inakusumbua, huenda ni kazi yako ya maombezi inakusumbua. Kwa hivyo usikate tamaa. Nimekuja kukutia moyo nikijua kwamba Mungu wetu anatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo maombi, palilia maombi. Kuna watu wengi wameingia pia katika maombi, wakati anaomba sana ndio mambo yamekuja kuharibika. Oh, haleluya. Wakati wameingia katika maombi ndio vitu vimeanza kuwa vigumu. Usikate tamaa mpendwa. Ninaona ukisonga mbali. Ninaona Mungu akitenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hivyo naamini ya kwamba wakati wa Mungu ukifika, Mungu wetu anatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Nataka niongeze mstari hapa kidogo, na naamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa. Ukisoma kwenye hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa 14, inasema hivi: bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, wakamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia mtu huyu nguvu mnayemuona. Haleluya! Kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo, angalia huyu mgonjwa anapona. Kupitia kwa imani ya Yesu Kristo, huyu mtu anatembea. Kupitia kwa imani ya Kristo Yesu Kristo aliye hai, huyu kiwete miguu ilinyoroka. Kwa hiyo wapendwa, imani inasababisha mambo mengi. Amini tu ukiwa pale nyumbani, amini tu ukiwa pale kazini, amini tu ukiwa pale kanisani, amini tu unapopitia kwa hali yoyote ya kwamba Mungu anapeana majibu. Huyu jamaa aliamini na miguu ikapona. Baada ya miguu kupona, tunaona kwamba Mungu akiwa anafanya kazi. Haleluya. Ukiendelea pia hapa mbele kitoko, oh, kuna kitu nataka pia uendelee kujifundisha katika hiyo Matendo ya Mitume. Kwa nini napenda Matendo ya Mitume? Hawa ni watumishi wa Mungu walitembea kwa imani na wakachunga. Nataka nifanye hili jambo. Biblia inasema hata ikawa katika njia ukuu utoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya machamvi na makotoro, ili nga Petro wakicha, ingawa kivuli chake kimwangukia mmoja wapo. Mpendwa, narejea tena, niko nakuja ili tuangalie kwa nini wanatoa wagonjwa wanaweka kwa njia. Kivuli cha watumishi wa Mungu tu kikikuza mmoja na ili akaweze kupona.
Ni kwa nini? Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu. Kibali ni chako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, e Mungu wangu. Unatawala Baba, unatenda mema. Namwombea huyu msikizaji, kuza imani yake, mtembelee kwa imani yake, muonekanie kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Nakemea kila minuko, nakemea kila nguvu za laana, nakemea kila madhabahu yote ya giza katika jina la Yesu. Asante kwa maana unamkuza. Kwa Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Bwana akubariki sana.